Hapa nikapata matatizo kama yale nikwambiaje siku ile, si ndio wewe?
Ndio. Yamepona sasa.
Hapana, bado ninaye, ndio maana
Unaona anaishtua.
ningekuwa nasikia ulikuja.
Lakini siku hiyo uniambia hawakupendi. Wameacha kukupenda.
Sasa ningekujaje hapa? Bado hawanipendi. Niongee.
Nakusaidia kushika.
Inabidi niongee.
Amfrey yuko wapi?
Mimi unasikia mkoa. Kuna vitu nilivifanya viwili vya maana viko pale kijijini.
Ndio.
Hivyo ndio vinavyowapa kichefuchefu. Mimi najisikia aibu na mimi nasubiri kufa tu hivi sasa hapa nikiangalia, lakini uwezo ninao wa kusaidia kijiji changu. Bwana, tuko pamoja.
Nakupata.
Sasa wenzangu hawataki hivyo.
Kwa unataka nini kwa mfano?
Naam.
Ili ujisikie furaha. Unataka mkuu wa mkoa afanye nini?
Ehe. Aha. Hapo bana umesikia. Pale pana shida hizi. Kijijini petu. Hata hapa pana shida hiyo hiyo. Hapa wana matatizo vijana, umeme hakuna. Hata Ruaha pale umeme hakuna. Sasa baba, kama wewe ndo mama tunayekutegemea kimkoa, utusaidie hilo.
La pili,
Sawa.
La pili,
Ili sasa watu wakupende, si ndio? Lazima mambo ya umeme yakae sawa sawa.
kama wewe ukiwa bado unakuja kuja watanipenda kwa sababu haki, kwa sababu unanipenda wewe na kuona.
Nimekuulizia kule.
Inshallah, barakallahu taala, ubarikiwe, kae salamu usalimini.
Amin. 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 Watu wameniuliza wewe mzee anaendeleaje?
Ndio mimi watanipenda ukiwepo wewe. Na niliyoyafanya mazuri, hata wewe nikikwambia utasema ndio. Toka tarehe 3 mwezi wa 3 1963 tumejenga mfereji pale Ruaha na baba alehemu Ahiati Ng'anguli, Mohamed Ng'anguli. Watu wangapi?
Hawa mitambo vipi?
Umesikia bana?
walikuwa wameshafunga.
Kwa mkoa. Tumefanya hiyo kazi miaka 19. Hata siku ile nilipenda niendelee kukujibu, hasa nikaona baba akanambia bana basi, ikabidi ninyamaze. Lakini ilibidi haya nikwambie. Sasa wanafikiri mimi najipenda, eti nijipende wakati kitu hicho ni changu. Hata mimi uwezo ninao wa kufa kimaskini na wenzangu, lakini wenzangu hawataki.
Watakupenda tu, sio na wasiwasi.
Sasa kama ukiwepo wewe, na mimi nilipendwa hivyo kwa sababu ya marehemu Dr. Chereru yule Mchaga ndio aliyosimamia ujenzi ule mpaka tumepata maji haya. Bwana, tuko pamoja.
Wanataka ahamie huko.
Alikufa huyu kama mkuu wa mkoa ndo huyu.
Huyu ahamie huko.
Huyu atatusaidia, anaonekana shapu.
Jamani, hebu nipigeni picha moja na mzee wangu huyu kwanza.
Alhamdulillah.
Huyu mzee na historia naye nzuri.
Huyu anafaa sana huyu kijana. Ndio.